Moja kati ya habari kubwa kwa sasa Tanzania ni kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davids kutangaza kwamba anahitaji striker mpya aongezewe katika kikosi chake licha ya uwepo wa ingizo jipya la Steven Mukwala. Wengi wameshtushwa na taarifa hiyo ukizingatia wiki chache zilizopita mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi wa zamani Salim Abdallah Muhene Try Again alisema kwamba Simba Sports imesajili kwa kutumia kiasi cha bilioni 7, kwa sababu kumbuke kuwa Simba Sports mpaka sasa hivi imesajili wachezaji 14 wapya katika msimu wa dirisha dogo, ni almost timu nzima. Mchambuzi wa soka Farhan Kiamu kutumia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni tofauti kuhusiana na kinachoendelea, na ameandika hivi: unavaa tu viatu vya tajiri Mohamed Dewji, mzigo umetoka kwa kutosha. Umesajili mastreka kama wawili wapya akiwemo professional Steven Mukwala, alafu unakuja kuambiwa na mwalimu kuwa timu bado ina changamoto ya mastreka, na hapo hapo una Fredi na Mukwala wote international na unawalipa mzigo wa kutosha. Unamleta tena mwingine international, unajaribu tena kuvaa viatu vya tajiri eneo la golikipa, ana wawili wa kimataifa ambao wote wanalipwa, alafu una Aishi Manula ambaye yupo kitaa na sababu hazijulikani. Kifupi, Simba inawalipa makipa watano tena hela za kutosha tu, inafikirisha sana. Unajaribu kuvaa vitu vya tajiri unaona havitoshi. Unajaribu kuwaza gharama za kuvunja mikataba na kuleta hawa wapya. Unajaribu kuvaa viatu vya tajiri alafu unaona ni vikubwa havivaliki. Basi unaamua kukaa zako kimya tu kama maji ya mtungini. Hii ni kauli ya Farhan Kiamu ambaye ni mchambuzi wa soka lakini pia ni shabiki wa Simba Sports. Yeye kwa mtazamo wake anaona kama pesa vile ya Mohamed Dewji imetumika vibaya na kama inafujwa vile, kwa sababu ukizingatia kama ni kweli wanadai wametumia bilioni 7 alafu bado hawana striker, inafikirisha kidogo. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Nyuma, producer wangu ni Edwin TZA.